Aidha, serikali imeweza kutoa nafasi za uongozi kwa watu wenye ulemavu katika wizara mbalimbali nchini, ambapo kwa hakika watu wote hao wamekuwa wakifanya kazi vizuri na kutimiza majukumu yao vizuri. Pia serikali imeanzisha mabaraza ya wilaya ya watu wenye ulemavu nchini kwa wilaya zote za Unguja na Pemba, ambayo yatasaidia upatikanaji na ujumuishwaji wa masuala ya watu wenye ulemavu katika taasisi zote za umma na binafsi, sambamba na kutetea haki na fursa za watu wenye ulemavu nchini. Kadhalika, serikali imeanzisha mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, ambapo katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga bajeti ya shilingi za Kitanzania milioni 200, na tayari fedha hizo zimeshaanza kuingizwa katika mfuko huo kwa lengo la kuwanufaisha watu wenye ulemavu kujiendeleza kiuchumi. Na hili tutaliendeleza kwa sababu tunajua umuhimu wao na tunajua thamani yao, na sisi tunathamini sana. Na mimi niwahakikishie serikali hii ya Dr. Hussein Mwinyi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan zitakuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za watu wenye ulemavu katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanaendelea kunufaika na fursa mbalimbali zinazopatikana hapa nchini. Nitoe wito kwenu muendelee kuongeza kasi ya uwajibikaji ili kuwafikia watu wengi zaidi ya wenye ulemavu, hasa wale ambao wako vijijini. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa taasisi za serikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo kuendelea kuiunga mkono jumuiya hii ya wanawake wenye ulemavu na taasisi nyingine za watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa jamii kuendelea kutoa mashirikiano kwa watu wenye ulemavu, na huku tukikumbuka kwa watu wenye ulemavu ni watoto wetu, wazee wetu, ndugu zetu na marafiki zetu, na sisi sote tumeumbwa na sote ni walemavu watarajiwa. Kadhalika niwashukuru tena wadau wa maendeleo wanaojitolea kuwasaidia watu wenye ulemavu nchini. Pia niwashukuruni wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha shughuli hii.